Coach, hongereni kwa mchezo, lakini pia utueleze dakika 90 zilikuwaje hasa?
Ya, tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo ya goli 4. Nafikiri haikuwa rahisi. Mechi haikuwa rahisi, siku zote mechi ya mtoano ni waga ni mechi ngumu, lakini yote kwa yote mimi napongeza wachezaji kwa kuweza kupata matokeo na kuingia katika hatua inayofuata.
Kipindi cha pili mlichezesha double striker, mkabadilisha, mkaingiza striker moja, magoli yakaja, mkapata ushindi wa goli 4. Nini hasa mlikiona kama benchi la ufundi?
Ya, cha kwanza tulitaka kuangalia kwa sababu ni wachezaji wapya ambaye tulimuingiza Jobu na yeye tutaka tumwangalie anacheza vipi kwa sababu Jobe kwa sababu ni striker.
Jobe,
Kwa hiyo tulichezesha mastrika wawili, lakini baadaye tulimtoa mmoja na kuendelea na striker mmoja. Nini cha kuangalia? Tuangalie wakicheza pamoja wanakuaje, na akicheza mmoja kila mmoja peke yake anakuaje. Kwa hiyo kuna picha tumeipata, tunaweza kuangalia tunaendaje katika mchezo wetu unaokuja.
baada ya kuingia Karabaka pamoja na Juma Ladaki Chasambi, pengine mchezo kama ulibadilika hivi, komenti yako kama mwalimu ni ipi hasa baada ya kuonesha uwezo mzuri katika mechi ya leo?
Ya, nafikiri vijana wana talent, vijana wazuri kabisa Ladaki pamoja na Karabaka ni watoto vijana wadogo wanahitaji time, lakini nafikiri kabisa ni watu ambao watakuja kusaidia Simba katika muda mrefu kwa sababu bado wadogo na wana nguvu.
Miaka miwili mmelipoteza kombe la Azam Sports Federation Cup, mipango yenu ni ipi hasa kama Simba Sports Club?
Ya, tunafahamu hilo na nia thabiti kabisa ni kuweza kuchukua kombe ambalo tumecheza katika miaka miwili. Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, tunaijua iliyoko mbele yetu, lakini tunajipanga kuhakikisha tunapata kikombe hichi.
Asante sana.
Shukrani sana. Asante sana.
90 zilikuwaje kwa upande wenu na mechi kwa ujumla?
Dakika 90 zilikuwa ni nzuri na mpira ulikuwa ni mzuri. Basi tukubaliane kwamba Simba wako juu jamani, na si ndio hivyo. Ingawa Tembo ana mwili mkubwa, lakini Simba ni mdogo, lakini lazima tukubaliane. Wenzetu wako juu, sisi tuko chini. Lakini at least kuna kitu fulani tumekipata, tunafurahi kwa kweli kwamba tumecheza na timu kubwa, wachezaji wakubwa wenye mambo mengi mengi. Basi kitu fulani tumefanya, lakini ni hali hii jamani. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni lazima kwamba sisi tuwafunge Simba, hapana, sio vizuri.
Pengine
Dame! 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 Yeah, okay.
kocha, mpango kazi ulikuwa ni upi? Kwa sababu tumeona ukiwa
Kwa sababu mimi nilikuwa na advantage moja. Mimi nimeshawaona wote tofauti nao kuniona mimi. Mimi sio tumeshawaona Simba, tunawajua, tunawafahamu, lakini wenzetu walikuwa na uoga sana kwa sababu wao walikuwa watufahamu, walikuwa wajua li Tembo Tembo basi. Lakini advantage ni sisi kwa kweli.
Mechi ya kwanza katika kombe la Azam unakutana na Simba na kupoteza kwa mabao 2. Kwa upande wako ulipata nini na pia kupoteza mchezo huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi na timu kubwa, timu ina uwezo, tuliwaheshimu wapinzani wetu Simba, lakini matokeo tuliyopata pia tunashukuru, ni timu ambayo imetuzidi uwezo.
Licha ya kupoteza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuadhibu goli 4, mashabiki wa Simba Sports Club walikuwa wakikupongeza kwa kazi nzuri ambayo walikuwa wanaifanya. Kwa upande wako unalizungumziaje hili na kwa wachezaji wenzako hasa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mashabiki.